Yes, kwa hivyo basi katika maadhimisho ya wiki ya haki na wajibu wa mtoto, nilieleza vizuri na nilieleza sana mambo mengi sana kuhusiana na ukatili na vitu vingi sana ambavyo nilieleza zaidi na zaidi. Ambao walikuwa wakinifuatilia, walinifuatilia, lakini baadaye katika redio ile nilokuwepo kukawa kuna maswali mengi sana ambayo hayo maswali ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuyajibu kwa sababu ya muda haukuwa rafiki sana. Lakini tu kitu ambacho sasa naweza na siwezi pia nikayaorodhesha kwa sababu yalikuwa maswali mengi na kutoka kwa wazazi au walezi wengi tofauti tofauti. Kwa kitu ambacho leo nitakizungumzia zaidi, kwanza, kama mzazi au mlezi wa mtoto lazima actually ujue haki yako, yani mtoto ana haki gani mbele zako, lakini vile vile pia hata wajibu wa mtoto ni upi. Lakini si hivyo tu, lazima ujue, ukishajua vitu hivyo tu lazima pia ndipo itakusaidia kuelewa ukatili au nyanja ambazo labda zikifanyika to one way or another inaweza ikawa ni swala zima ambalo linapelekea ukatili katika mtoto huyu kuhusiana na imani yake. Na katika dini zetu na mimi kama mwalimu, maadhimisho ya siku ya kuondoa ukatili kwa watoto huwa ni kila mwezi wa tatu. Yes, huwa ni kila mwezi wa tatu. Lazima huwa sasa kuna vitu vingi vingi, maadhimisho yanakuwa aina nyingi nyingi, kuna semina mbalimbali, kuna vitu vingi vingi sana vinafanyika makanisani, ikiwepo pia na awareness kwa walezi na wazazi, lakini hata kwenye vyombo vya habari na vyombo vyote vya kijamii lazima huwa ni kitu ambacho kinaongelewa kwamba hata katika dini lazima kuondoa ukatili kwa watoto. Na je, kuna mtu aliuliza swali akasema, je, kama mimi mtoto wangu ni kila siku naenda naye kanisani, nafanya hivi na hivi, namuelekeza hivi na hivi, je, sasa hapo ninakuwa nimemkatili vipi katika masuala mazima ya kiimani? Mbona ninakuwa nampeleka kanisani kila siku, tunasoma, tunasali vizuri, si ndio? Jibu ni kwamba mtoto unaweza ukawa unaenda naye kanisani kila siku, unaweza ukawa unafanya naye vitu vyote vinavyojihusisha na masuala ya kanisani, lakini bado kumbe ukawa umemnyanyasa, umemkatili kwenye upande huu mmoja. Ndio anaenda kanisani, ni kama ile anafuata tu, yaani ni anafuata kitu unachokifanya, lakini bado hujamwambia ni kwa nini unaenda kanisani. Na kujua kwa nini aende kanisani, lazima afundishwe yeye peke yake, akiwa mwenyewe katika madarasa yake ya watoto na steji zake zote. Sio tu wewe unambeba unaenda naye kila siku kanisani, anasali ibada sawa na wakubwa, unasema umempa haki yake. No, mtoto lazima ajisajili katika elimu hizi za awali za dini ili aweze kusaidika. Na ukiacha hivyo, lazima mtoto huyu ajue kwani tunasema Yesu, kwani Yesu ni nani? Yote haya atajifunza katika madarasa. Kwa haki ya msingi pia ya mtoto lazima umsajili katika kituo chochote cha Sunday school ili aweze kupata mafunzo ya imani na aweze kupata msingi mzuri na aelewe kile anachokifanya. Sio tu kuambatana na wewe au sio tu kila siku kufuatana na wewe, Huku akiwa haelewi. Ni haki ya msingi sana mtoto kama mzazi au mlezi, lazima mtoto umsajili katika kwa hiyo lazima mtoto umsajili katika Sunday school. Sunday school yoyote ambayo ipo karibu na wewe, ni lazima, ni haki yake mtoto aweze kupata mafunzo ya Sunday school yoyote iliyoko karibu na wewe na kulingana na imani yako, ili apate msingi wa elimu ya dini. Kwa mfano kama mwezi wa tatu pia huwa tuna mafunzo ambayo ni msingi zaidi. Ukiachana na wiki ya kwanza ni wiki ya kuondoa ukatili, lakini hapa lazima mtoto ajue kwamba Yesu ilikuwaje, Mungu ni yani vitu, kwa nini nina imani hii, kwa nini ninamwamini Mungu, kwa nini ninamwamini Yesu, Ilikuwaje, Yesu alivyochagua njia ya baba yake ilikuwaje? Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Kweli, how comes mtu anateswa kwa ajili yetu? Alitukomboaje?
Prosesi zote. Na uzuri mwezi wa 3 kwenda wa 4 ndio huwa tunaenda pia kwenye Pasaka. Aelewe kabisa, yani lazima mtoto awe na msingi, ajue vizuri, aelewe kwamba ni kwa nini, kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini. Sio tu awe anaenda kuhudhuria kanisani au kufuata mafundisho yote kama kufuata tu. No, lazima aelewe vizuri. Anavyokuwa anaelewa taratibu taratibu, anajifunza, na madarasa yapo katika stage tofauti tofauti kulingana na umri wa mtoto. Hivyo kama mzazi mlezi, lazima umpe haki ya mwanako aweze kuelewa. Kwa hiyo kwa kusummarize, kuyajibu maswali yote ya wazazi walioniuliza, alikuwa ni mengi sana. Alikuwa ni mengi sana. Labda wataenda kusoma, kuna kitabu kama Luka 22, mstari wa 7 mpaka 23, 25 huko unasoma vizuri, unaelewa. Bado kuna Marko. Yes. Kuna Marko 10 mpaka 45. Yes. Vyote hivi ni vitu vizuri sana hako. Kuna Marko 15, 21 mpaka 47. Msomee mtoto, msomee kabisa vizuri, msomee vizuri kabisa ili umpe haki yake. Haki ya mtoto ni moja kati ya haki kubwa ya mtoto, lazima aweze kujua kiundani zaidi na asikilize hadithi nyingi zaidi kuhusiana na imani yake ambayo yuko nayo na ile ambayo unaona ni sahihi na ni salama kwako wewe, ili aweze kuendelea nayo. Kwa hivyo tu. Na kuna jarida ambalo ninaliandaa, kwa hiyo nahisi nikiliandaa itakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya wazazi na walezi waweze kujua. Na pia kuna program tumeiandaa ya kuweza angalau kuwa hata na online mafundisho ya Sunday School online. At least lengo ni hata kama mtoto amekwama kwa namna moja au nyingine kufika Sunday School, mzazi nyumbani muulize baadhi ya maswali. Tutaanza baadhi ya maswali. Maswali muulize, kupitia yale maswali atakuwa na geni vitu, na wewe pia kuna vitu vya kumtafutia, kuna utamwambia afungue Biblia asome. Kwa ndo hivyo.